Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Wote Kanumba aliowatendea mema na mimi niliowatendea mema wamenilipa mabaya, na Kanumba aliko lala anaona wanavyonifanya mimi. Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku ataiona machozi yangu.
Mimi sijawahi kumlingia mtu na wala siwezi kukulingia.
Eh?
Sijawahi kumlingia mtu yoyote na hakuna mtu aliyewahi kunilingia, kwa sababu mimi huwezi kunilingia, kwa sababu mimi nakula ninachokihitaji, wewe unakula unachokihitaji. Hatuwezi kulingiana.
Bwana, mtu sasa hivi anataka kufanya kazi na wewe aje na mzigo wa shilingi ngapi?
Hapana. Mimi na swala la kazi sina kiwango ambacho naweza nikakizungumza kwenye media. Kazi ya mtu na especially kazi zetu sisi ni kazi za kubageni. Umenielewa? Ningetaka hivyo ningeandika kwenye Instagram, bwana mimi ukitaka kuigiza na mimi njoo na hela kiasi fulani. Ningeandika kwenye Instagram. Lakini kwa sababu sijaandika, maana yake nina utaratibu wangu. Wewe unataka kufanya kazi na mimi nitafute. Tutakaa mezani tutazungumza. Nikiona inafaa poa, ukiona inafaa poa, tutafanya kazi.
Kabisa. Bila utata. Hivi mnaandikishana mkataba au inakuwaga tu juu juu?
Wewe unatakaje?
Kama zile season unazocheza zile, sijui si inaitwa tamthilia, sio kwa tamthilia eh? Unazocheza zile zina mikataba zile.
Sasa hakuna kazi ambayo haina mkataba. Hata wewe naamini kabisa kama nyie hamna mkataba kwenye shughuli yenu, acha hiyo kazi, utakuja kupata matatizo. Yaani kwenye hii kazi yako wewe una mkataba kwenye hiyo kazi yako ya utangazaji?
Mimi nayo. Nayo kabisa.
Sasa kwa nini kazi nyingine zikose mikataba? Wewe unao mkataba?
Mimi nao tena mkubwa.
Safi. Hakuna kazi ambayo inakosa mkataba. Pakisha kuwa pana jambo fulani lazima mkataba, tafsiri yake ni makubaliano ya watu wawili ambao nyinyi mnaenda kufanya hicho kitu. Kama mimi na wewe, inawezekana kuna siku fulani mimi nikazingua, lakini makaratasi yakaelezea. Kwa hiyo mkataba ni muhimu na ni haki ya kila mtu. Unaelewa? Kwa hiyo hata sisi pia kuandaa wasanii wachanga ni taratibu ama ni sehemu ya kazi pia, kwamba lazima tuandae watu wapya kwa sababu kila siku game inabadilika na huwezi kujua nani ni nani huko mbele. Yeah.
Bwana kweli hela bwana, hela nzuri.
Ah, of course.
Mboto alikuwa kama mimi bwana.
Ah, mbona sasa hivi kidogo ombodili imekuja.
Ah, wewe usicheze na hela wewe.
Mimi sijawa kama wewe.
Angalia kifriji.
Mimi sijawa kama wewe.
Muona kifriji?
Nakiona.
Kwanza unatakiwa kukiri mimi sijawa kama wewe.
Ah, kipindi cha staji nalo kwa kama sisi tu.
Sio kama chembamba na wewe kimbaumbau mzee mwenzangu.
2000 na ngapi ile?
Ukisema mimi nilikuwa kama wewe, hapana. Wewe una historia yako na mimi nina historia yangu.
Tunasema kwenye maumbo, uone kifo.
Eh? Sasa hivi namsikia msechu kabisa.
Ili tumbo tu.
Ah, eh.
Si kila mtu na kulizika kwake. Wewe inawezekana hujalizika, labda una roho mbaya.
Eh?
Inawezekana una roho mbaya yako, wewe umekaa una roho mbaya, hutaki media nyingine zifanye kazi. Maendeleo ni nini kwani?
Kitambi hicho.
Kitambi sio maendeleo brother.
Ni nini?
Hivi labda umeshamuona Bill Gates?
Eh.
Umemwona Barack Obama?
Eh.
Ana maendeleo ana?
Maendeleo
Wewe ukimtazama vile alivyo, ana kitambi.
Huu ni ugonjwa. Huu ni ugonjwa.
Hii ni muonekano tu, hivi ni vitu tu ambavyo vinaweza vikatokea na vikaondoka. Mungu ndo alivyoumba kama ulemavu.
Eh.
Kwa hiyo hivi vitu vipo, kwa hiyo inawezekana hata na wewe kesho ukakipata.
Kwa ulemavu wako
Mi sehemu ya ulemavu wangu ndo hii.
kinazidi
Sawa, ndo sehemu ya ulemavu.
Unamkaribia Msechu?
Safi, ndo ulemavu wake ule.
hivi ile gari yake hivi ile kanua kwa mtu showroom ile.
Sijui.
Eh?
Tumuulize labda.
Eti ile showroom kwa mtu ile.
Gari yangu.
Eh. Ile nzuri
Yaani
Maana hakulala naambiwa.
nzuri ile.
Siku hiyo nunua gari. Hakulala, ashachoka kupanda pikipiki kwenda location.
kwanza mimi sio mgeni na magari, nishapanda ya rafiki zangu. Yaani sina ugeni na gari.
La kwako.
Na kumiliki la kwako.
Nishapanda mimi, nishapanda madaladala. Yaani mimi sina ugeni.
Kwani hujaoa Mboto?
Hatujajua.
Kwa Mboto kwani hajaoa?
Kombo hujaoa.
Ndo nimeoa sasa. Ngoja basi mniulize.
Kwani Mboto? Eh?
Mimi sijajua.
Subiri basi nyie waandishi. Wewe unatokea wapi? Wewe unatokea wapi?
Tunakusikiliza sasa hivi.
Wewe unatokea wapi? Aya, ehe, nieleze vizuri.
Ehe, sasa kumbe hajaoa sasa.
Kwenye gari hajaoa.
Ah, kumbe hajaoa.
Swala la kuoa, hata kama nikiamua naoa.
Uone ndani kwako.
Sasa wewe umejuaje kwamba mimi nilikuwa ni silali wakati nimenunua gari? Wewe ina maana uliingia ndani kwangu? Ndio zile mnaambiwa huwezi
Sasa gari sina nje.
Siku
kunenepa kwa sababu ya roho mbaya. Yaani nyinyi mna roho mbaya. Trend TV sijui nini, nyinyi mna roho mbaya.
kwa mimi nalomba. Mimi napenda maendeleo yako.
Ndio, wewe ulijuaje kama mimi sijalala?
Asi klipu zile.
Zipi?
Tumeona Insta.
Zile hizi za
Nionyeshe hizo clip.
Za magari.
magari.
Onyesha.
Ah, za muda kidogo.
Onyesha hizo clip. Yaani tafuta ni sehemu ambako mimi nimeposti gari yangu, nikasema kwamba hii gari ndio hiyo gari iliyoingia, ndio hiyo.
Kwani Mboto atake
Sema uli pimpo.
Nitafutie. Mimi sio limbukeni.
eh kwa
Mimi sijawahi. Ngoja basi nikwambie wewe mwandishi wa wapi sijui TV nini sijui. Subiri kwanza jambo, twende step by step. Sijawahi kuwa limbukeni. Yaani mimi chochote ninachokifanya, mimi sio kama wale, na ndio maana unaona hata mitandaoni. Wewe ushawahi kuniona nimeposti hela?
wewe matajiri wapostigi.
Kama Bill Gates.
Ushawahi kuniona nimeposti hela?
Matajiri kama nyoa posti.
Kama Bill Gates.
Ushawahi kuniona nimeposti hela?
Hujawahi.
Sijawahi.
Basi ina maana kwamba mimi sio limbukeni. Mimi nafanya taratibu zangu, ninachokiona kwangu kinanifaa basi kitanifaa.
Kwa hiyo unamaanisha unaposti hela wale show off magari kwa malimbukeni. Kwa nini unawajua?
Mimi sijui. Labda Mboto, labda tutaje Mboto.
Tuambie.
Eh, tuambie Mboto. Au malimbukeni hao.
Ngoja kwanza napigiwa simu bwana, inawezekana ya maana hii.
Kwa unamaanisha Mboto unaoposti magari wale mahela wanaosema wanapiga show milioni 500, 800, 130.
Mara video milioni 130.
Kwa hiyo nilimbukeni mzee mwenzangu. Kwa nini unajua?
Mimi sijui, labda Mboto tutajie.
Eti Mboto.
Mm.
Mhm.
Au mlimbukeni hao.
Mtu nyosha.
Nyie kwa sababu mmesema, wewe unajua umesema mimi nilikuwa sijalala siku niliponunua gari. Ndio maana nikasema na ukasema kwamba mimi nimenunua gari ni kabla ya kuwa nayo nilianza kuiposti, ndio maana nikakwambia tafuta sehemu ambako nimewahi kuposti hata tairi.
Sasa hao wanaoposti au magari
Sawa. Au malimbukeni.
Kaa zungumza nao wao, yani wewe kakae watafute kwa nini unaposti hela?
malimbukeni.
Alafu yeye atakuelezea. Mimi binafsi nimeshakujibu kwamba mie kama mie sijaposti kwa sababu sio limbukeni.
Kwa wanaoposti malimbukeni.
Nenda kamuulize anayeposti.
Au washamba.
Tumalizie basi hapo. Au washa.
Mtafute aliyeposti, alafu nenda kakae naye.
Au washamba. Washamba limbukeni.
Siwezi kuzungumzia jambo la mtu, ndio pale pale kwamba wewe unasema mimi nimetoka sikulala usiku kwa sababu nimenunua gari.
Kuna Mboto leo umelima sana.
Mimi ndo nakuelezea na kuambia wewe.
Huo kweli Mboto.
Sawa.
Mboto, Mboto kuna watu tunawasema hapa.
Ah. Na rafiki yake mkubwa Black Pass mzee akampitia, bwana nimenunua ndinga bwana.
Kama
Eh bwana.
Eh bwana bonge la gari.
Black Pass ndo nani?
Ah, bongo la siami.
Anamkataa itamjui.
Black Pass ni nani?
Ah, Mboto.
Rafiki yake tu mshikaji wake sana yani. Ni kama kaka yake.
Jamaa gani?
Black Pass, dada moja hivi kiziwi, mweusi.
Yaani niliponunua gari nikampitia.
Mboto.
Yani sasa simfafanue.
Ah, yaani umempitia kwenye nyumbani nini kwamba nimenunua gari.
Sijawahi kuwa hivyo. Kwa sababu angalia yeye anapoishi yeye, alafu angalia ninapoishi mimi.
Kwani anaishi wapi?
Kwani shwari.
Wewe angalia anapoishi. Wewe si unamjua Pasi? Si unamjua?
Si tunamuona tu.
Wewe mpaka unamzungumza, wewe mpaka
Tunamuona kwenye Insta huko.
Tunamuona Instagram.
umemuona.
Asi rafiki yako.
Mpaka umemuona maana yake wewe unamjua anakoishi.
Anaishi wapi kwani Mboto?
Wewe si ushaniona mimi kwamba nikiwa nafanya naye hiyo nimempigia simu sijui nikamtafuta. Wewe lazima utakuwa unajua anapoishi. Sasa angalia anapoishi alafu angalia ninapoishi mimi.
Kwani Mboto unaishi wapi?
Basi kumbe nyinyi hamnijui.
Kwa level mpo tofauti.
Yaani hapa nimepata sasa picha kamili kwamba bwana hawa mabwana mimi hawanijui.
Ah, kwa Mboto inamaanisha
Mimi sio wao. Inawezekana hata wewe unanitazama sasa hivi mimi unijui. Asanteni bwana. Nyinyi hamnijui bwana.
Asante pia.
Asante.
Haya.
Mboto, nataka lift kwenye gari yako mpya.
Eh.
Utapanda tu.
Au sio?
Utapanda tu.
Sawa.
Na yeyote unayemtendea wema siku zote anakulipa mabaya. Wote Kanumba aliowatendea mema na mimi niliowatendea mema wamenilipa mabaya, na Kanumba aliko lala anaona wanavyonifanya mimi. Enzi za uhai wa Kanumba, kuna watu Kanumba aliwalipia mpaka kodi ya nyumba. Kuna watu walimuita dadi, kuna watu walimuita bebi. Mungu iko siku ataona kilio changu, iko siku ataiona machozi yangu.
Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.